Siku nyingine tena tunakutana tena kwenye kipindi chetu kile kile cha umbea. Nazungumzia Watoto wa Mjini, na ukiniona hii sura unajua kabisa hapa stori zote ambazo zimetokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii lazima huzipate hapa ndani ya kipindi chetu kabisa cha Watoto wa Mjini. Utakuwa na mimi Karima Story, pia unamjua ndugu yangu yule wa Bata la Mjini K Mziwanda atahusika pale kwenye nafasi yake. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua tuna stori gani kubwa hot leo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Haya, stori kubwa kabisa iliyonifanya leo mpaka nikaamua kuanza nayo ni stori ya kati. Ni hii sio bifu tu, hii ni vita jamani. Linapokuja kuhusu swala la mtoto wa Sugu na Faiza Ali na Happiness, huyu Sasha analeta balaa jamani. Producer, vita iliyoko huko sio yani, mpaka naogopa, maana matusi Faiza hanaga dogo, haogopagi chochote bwana. Kupitia The Dream Concert ambayo ilifanyika hivi karibuni, nazungumzia ilikuwa ni concert ya Mr. Two kwenye mziki wa hip hop, na mgeni rasmi ni kitu ambacho nimefurahia sana, alimwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Ile nilipenda sana kuona ni jinsi gani rais wetu ni mtu wa watu ambaye anajikusanya kwenye matukio mbalimbali. So basi baada ya tukio kuisha ndo balaa likaanzia. Aliposti picha mke wa Sugu, aliposti picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pia ina mtoto wa Faiza Ali, namzungumzia Sasha, pamoja na mke wa Sugu, namzungumzia Happiness Mbilinyi. Ile picha ilikuwa na caption fupi sana, wala haina maelezo mengi. Imesema, "Mama, kindly meet my daughter." Hapo ndo ilipoanzia shida. Unajua, kama utakuwa umepitia kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu Happiness Mbilinyi, utakuwa umeona amekuwa akiposti watoto wake na akimposti Sugu mume wake, lakini hajawahi hata kumuish a birthday Sasha. Sasa balaa likaanzia kwa Faiza Ali, akampa ujumbe Sugu, akamwambia, naamuru mwanangu afutwe kwenye peji ya mkeo. Kila mtu ana watoto wake, staki mwanangu, naombeni mwende kwenye peji ya baba Sasha, amwambie mkewe amfute mwanangu, sipendi, sitaki unafiki. Bwana, haikuishia hapa. Kuna maneno ambayo utayasikia mtoto akimwaga ung'eng'e, anamwambia mke wa Sugu kwamba maneno aliongea mtoto ni mazito. Yani amejaribu kumwambia kwamba umekuwa hujawahi kuniposti kwenye siku yangu ya birthday, lakini mbona umekuwa ukiniposti kwenye hii picha nikiwa na Mheshimiwa Rais? Mimi naomba hiyo picha uishushe. Mama yangu unamfanya mama yangu anakuwa anakasirika, anakuwa anajisikia vibaya.
Hi, Mommy Happy. Please kindly delete my photo because you know you're making my mom very mad. And you don't send my pictures on my birthday when I'm in Mbeya. So why are you sending it right now? Really? Could you please stop that? You're making my mom mad. She's practically crying right now and that's not nice. So please stop that.
Huyo ni mtoto.
Kwani mtoto wake naye ana akaunti?
Mtoto ana akaunti, lakini sasa kinachomuuma haijapostiwa kwenye akaunti ya mtoto, imeenda kupostiwa kwenye akaunti ya mke wa Sugu. Unajua mke wa Sugu na Faiza ni kama paka na panya, hawapatani hata kwa kuonana hivi, hata kwa kusalimiana, hata kufanya nini. Unakumbuka kama walivyokuwa wakifunga harusi, Faiza alilia sana, kilio cha mbwa mwizi. Nakumbuka akasema, why me Lord?" Kama utakuwa umefuatilia hiyo clip, alilia kwa uchungu, yani kwa kuwa anatamani sana, yani kwa hizi tafrani zinazoendelea, naamini kabisa Faiza bado anampenda Sugu, ni anakosa tu namna, ni jinsi gani atamrudisha, na tayari ashakuwa mume wa mtu. Kwa hiyo maneno yanaendelea huku ni mazito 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 mazito. Jamani,
Anayerun akaunti ya mtoto wa Sugu ni nani?
anairani ni Faiza mwenyewe.
Ah, kwa kuposti mtoto, aliposti Faiza.
Hiyo picha haikupostiwa kwenye peji ya mtoto. Faiza kaiposti mwenyewe kwenye peji yake. Ana mtoto wake anamwambia futa hiyo picha na nini, mimi mamangu anajisikia vibaya, sipendi kumuona mamangu akiwa anajisikia vibaya. Kaiposti kwenye peji yake Faiza mwenyewe. Anamtumia ujumbe Happiness Mbilinyi. Sasa hicho sio kitu tu ambacho kimenifanya nije hapa. Kuna maneno ambayo aliingia, nikwambia Faiza yani anaga dogo ilipokuja swala la mtoto wake na Sugu.
Hanaga dogo. Kuna maneno ameandika hapa kidogo, hata mimi kama naomba kuna bifu laendelea, naombaga watoto wasihusishwe. Kuna maneno kidogo inabidi niyaseme ili hata mwingine anapokuwa anapata hasira na nini ajue kujicontrol, asiwahusishe watoto.
Wewe umeshaolewa wewe. Sasa unataka nini tena? Eti hivi anataka nini? Una haya. Yaani una guts za aina gani wewe unamposti mtoto wa mtu ambaye hakutaki? Kwa nini? Si umeelewa? Mwanangu sitaki.
Unajua alijibuje Happiness? Unajua Sugu na Happiness hawamjibugi Faiza. Kaposti wali wake pale na kisamvu, kaandika maneno fulani hivi ya kejeli ili kumkosesha tu Faiza furaha, lakini kiukweli Sugu angalie jinsi namna ya kudili na hawa watu. Linapokuja swala la mtoto, kama Sugu kweli ni mwelewa na nini, basi wamwache wafanye kile kitu ambacho Faiza anataka. Kama wanaweza wakapiga mambo yao private, zile picha wakawa wanaziangalia huko ndani wao wawili na mtoto, inakuwa sio mbaya. Lakini inapokuja swala mpaka mtoto anamwamrisha mama wa kambo kwamba wewe, anamwamrisha bi mdogo, wewe futa hiyo picha yangu, mamangu anajisikia vibaya sijui nini nini, inakuwa sio picha nzuri, kwa sababu yule mtoto atatoka kwa Faiza aende kwa Happiness, watakuwa wanaangaliana vipi? Ndio huyo unakuja kutokea kisa mtoto sijui kafanyaje kafanyaje kafanyaje, haya wanaanza kulaumiana. Hebu mpenzi mtazamaji hapo niambie kwenye hii story wewe hapa, ni kitu gani ambacho kinakukasirisha? Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha? Tubaki hapo hapo kwa Faiza jamani. Unapojua kunapotokea swali kama hili la mtafaruko, lazima kuna watu wale wanaoingilia kati, na Diva the Boss ni mmoja wa watu ambao wameingilia kati hili swala. Nimependa kikweli Diva alivyomwambia, kama nilivyokuwa nasema hapa mwanzo kwamba amemwandikia ujumbe kidogo na kusomea kidogo tu upate picha. Faiza, na kujibu kistaarabu, sababu sina tatizo na wewe na sijawahi kuwa na tatizo na wewe. Kama mtu maarufu nimeona wewe moving on imekuwa shida, na kila siku you attack baba wa mtoto wako on public. Sijui matatizo yenu yasiyoisha ni nini, swala la mtoto kumuingiza na ugomvi wako na mama yake wa kambo. Unajenga taswira ya mama wa kambo kuonekana wabaya sana, ingawa sio wote. Jamani, mimi nipelekeni hata sasa hivi, mimi niko tayari. Mimi, kidole tu kidole, kwani nini? Jamani, nakupa story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni story ya kukatwa kidole gumba na kukata kidole gumba cha miguu hichi kikubwa, nazungumzia na hichi kidogo. Yaani imekuwa ni dili huko Zimbabwe. Unaambiwa ukikata kidole kikubwa cha miguu ni shilingi milioni 98. Kidole hicho kimoja unachagua upewe milioni 98 au upewe gari lenye thamani ya hiyo milioni 98. Ndugu yangu, wewe unaweza kukubali kukatwa miguu au kukatwa kidole cha miguu kwa sababu ya milioni 98? Hili swali nilijaribu kulipeleka mtaani, lakini limeonekana kila Mtanzania sasa hivi hali ni ngumu jamani. Kila mmoja anasema, oh, kidole kimoja tu narudi na hela, mimi nikate tu. Producer, vipi? Milioni 98 tunachukua tunaacha?
Achana nayo.
Jamani, kwa wanawake hii kidogo ni ngumu. Mwanamke unaonekana una kidole kimoja. Kwa hiyo watu wengi ambao wameonekana kuipenda penda hii kitu ni wanaume. Wanaume wamesema bwana, mimi naweza kazi yangu kwanza mimi ni ya kukatika katika vidole muda wote, mimi naendesha pikipiki muda wote, naweza nikakatika mguu. Mimi nipeni hiyo milioni 98 tu nijikwamue kimaisha. Hebu niambie mpenzi mtazamaji, je, wewe kwa hili dau la milioni 98 unaweza kukata kidole chako kimoja tu hichi kikubwa cha miguu? Hichi kikubwa ni milioni 98, lakini hichi kidogo cha mwisho huku hicho hapo ni milioni 47. Hebu niambie wewe hapo chini, hii utaratibu ukija Bongo unaweza kukata kidole chako? Swali ile ambalo lilikuja la msingi nikamwambia, hivi mnajua hivi vidole vinaenda wapi? Producer. Bwana, baada ya kufuatilia fuatilia fununu fununu ni kwamba yani ni mambo ya kishirikina na nini. Si unajua wale utajiri wa kichawi, si bwana, si tuletee tu kidole cha binadamu. Kwa hiyo wanahitaji kidole chako. Wewe unachopewa ni hela na hutaki kuhoji kinaenda wapi, wewe unaondoka. Sasa kingine ambacho kinanisikitisha ni kwamba unakata bila ganzi. Hutaki kuweka ganzi yoyote, hutaki kufanya chochote. Yaani wewe wanataka kidole chako cha moto. Sasa najiuliza, maumivu hayo ndo milioni 98.
Wanakukata wenyewe, unakata mwenyewe.
Wanakukata wenyewe.
Hapo hivi. Mashine utaona video hapo, mashine kubwa kabisa ile ya kukatia fence sijui nini, inafanya tu hivi ka. Jamani. Kabla hatujaendelea, hebu tukamwangalie huyu mtoto wa Bata Batani, namzungumzia K Mziwanda. Leo hii ametuletea jambo gani na leo hii yuko na nani? Hebu tukaangalia, afu tukirudi tutaniambia.
Mimi jina langu naitwa K Mziwanda, nipo kwa ajili moja tu kukuletea exclusive interview kupitia Watoto wa Mjini, wale ambao wana mji wao, na leo tunapiga story na Bob Junior. Unaweza ukampa vilemba viwili, rais wa Masharobaro Tanzania, na mpa tena kilemba chingine cha producer professional, kwa sababu alishafanya ngoma nyingi na ameshawatoa wasanii wakubwa ambao sasa hivi wanatamba kwenye huu mji. Ukitaka kujua hivyo, wafate wasanii wako waulize studio gani ya kwanza kwenda kurekodi, atakwambia ni Sharobaro Record na inasimamiwa na Sharobaro mwenyewe Bob Junior ambaye ni rais wa Masharobaro. Mimi ni Mziwanda, karibu sana mzee, inakuwaje?
Alhamdulillah, mambo vipi bwana?
Eh bwana, safi. Kwanza mzee umechafuka, yaani umechafuka, macheni cheni, mapete.
Fanya kama una zoom hivi mzee.
Fanya kama una zoom hivi kwa heshima. Bwana, huyu ni umemaliza na hutaki hata kutaja kwamba ni shilingi ngapi.
Nimemaliza hapo. Tuendelee na interview. Thamani niliyoivaa katika mwili wangu ni nikwambie, maana nikitaja pesa itakuwa iko sawa.
Itakuwa mtihani kidogo.
Thamani ya nyumba niliyovaa.
Yaani umevaa nyumba hapo.
Vitu yani hivi vyote ukivipiga hesabu unapata nyumba moja nzuri ya gharama.
Safi kabisa.
Nikwambie shilingi ngapi, ila ni thamani ya nyumba vitu nilivyovivaa.
Eh bwana, Bob Junior amevaa thamani ya nyumba kuanzia kwenye mikono yake yote miwili, saa mpaka kifua kimechafuka. Anakwambia amevaa thamani ya nyumba. So wewe mwenyewe unaweza ukacalculate hapo ukaona, ila mimi mwenyewe mpaka naogopa yani wakati Junior umeona sio fake. Sio fake waambie.
Ah, si kamera inaona. Kamera inaona.
Mara hizi bwana.
Chanel from Italy.
Moja kati ya kitu ambacho kinaimbwa sana kwenye tasnia yetu ya muziki ni kuhusiana kwanza na Makuni Video. Mara nyingi wasanii mnapofanya kazi na Makuni Video, bwana hawa wanasema bwana hawa bwana ukiona manyoya ujue kaliwa huyo, na inakuwa kawaida sana.
Akiwa mkali na yes. Akiwa mkali of course.
Huyu kwenye video hii ya I Love You mkali.
Yaani wewe unavyoona wewe hivyo hivyo tu.
Yaani umepita naye.
Hivyo hivyo unavyoona wewe. Wewe unamwonaje yule mtoto?
Una mtoto mkali. Ndio maana mimi nimekwambia, nimekuuliza hili swali.
Nilionja kidogo.
Sio sana.
Ah, kidogo.
Ai, hatari. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia watu wanalalamika sana, wasanii hamuwalipi vizuri hawa Makuni Video. Bob Junior, ukiachana tu na hayo ambayo mmeyafanya na nini kwa mtoto mkali na nini, malipo yake ulizingatia lakini?
Ah, kama utapata nafasi ya kufanya interview naye atakwambia nimemlipa kuliko alivyotegemea.
Okay.
Alichokitegemea pengine kilikuwa kidogo, ila mimi nikampa zaidi. Kwa sababu ni video ambayo tumeshuti zaidi ya siku 3. Yaani kila siku tunaenda tunashuti, kesho naamka nasema mimi sijapenda, nataka tuongeze.
Location, okay. Okay.
Tuongeze. Kwa hiyo nimeshuti naye karibu ya siku 3, aliacha shughuli zake zote. Kwa hiyo nimemlipa vizuri sana. Yes.
Au sio kwa sababu kulikuwa na lile jambo ndo ukalipa vizuri?
Amna, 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 amna. Utamkolea.
Tayari sana ndio maana ukapita naye, ila sasa sema sio kesi. Nimebahatika kutazama pia video yake. Moja kati ya sehemu ambayo nimeipenda ni chorus ya pili wakati unaingia, lakini pia of course verse ya pili, sehemu ambayo location ambayo
Verse ya pili imetengenezwa.
ile imetengenezwa.
Imetengenezwa ile.
Seriously.
Serious kabisa.
Sio kama ni sehemu tu watu
Ilitumia gharama kubwa sana pale.
imegharimu kama shilingi ngapi?
Kama dola 1000, 1200, 1300, kitu kama 1500, ni vitu ambavyo vimetengenezwa kama wiki nzima watu walikuwa wanatengeneza.
Bwana, kama hujabahatika kuitazama video ya Bob Junior, nenda kwenye verse ya pili pale, alafu utaniambia haya ambayo anazungumza Bob Junior ni ya kweli. Lakini binafsi wale wazee kama mimi nimesema ka Ulaya, nikauliza hapa mbele ama Bongo, kumbe inawezekana.
Unaona kama Ulaya hivi. Ulisema umesema Ulaya au wapi? Kwa sababu zile mbao mbao zote, yani nadhani inafika hata milioni, hiyo si kwamba dola 1500, inafika milioni 3 au milioni 4, kwa sababu mafundi walitengeneza wiki nzima, light zile majani kutengenezwa wiki nzima.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni gharama ilikuwa kubwa. 3 mpaka 4.
Rayvanny juzi amesema amejenga nyumba kaichoma moto, Itakuja kutokea kwako nawe unahitaji uhalisia wa kitu fulani, japokuwa wambea wa mjini walitafuta wakapata na wakapata solution kwamba nyumba ambayo imejengwa ni ya box, sio nyumba ambayo waungwana tulitarajia kwamba mjengo umesimama na mwisho wa siku mambo yakaendelea. Utakuja kufanya kitu kama hicho, labda siku moja Babu Junior anataka kuona labda nyumba inaungua ama anawasha chopa ndege hapo kidogo mtihani. Yaani chochote ambacho unataka kiwe kuna uhalisia.
Na mimi nachokwambia, yani tunataka kufanya vitu vikubwa Marekani wakiona washtuke.
Okay.
Tuna vitu tulishakuongeaga sana, unajua.
Okay.
Tulishakuwa na wazo la kuchoma gari kabisa mpaka iungue mpya kabisa na kaa pale.
We.
Mimi nilikuwa na wazo la helicopter ila ni hela nyingi sana. Yaani tutafuta gari moja mpya kabisa inaendeshwa inapaki afu tunailipua.
We.
Yes.
Na hilo litakuja kutokea?
Sasa hapo utaona ni gharama itakuwa ni kiasi gani.
Okay.
Inachukuliwa gari kabisa labda.
Sio la box kama
Gari kabisa.
Okay.
Kila kitu. Tutaomba pia kwa serikali kwamba tutalipwa kitu fulani. Unajua ni lazima upate, yes.
Yeah, process zikawa.
Kwa hiyo tutaunguza hata gari ya milioni 20 kabisa tunalipwa.
We.
Yes. Hii sio fake, unaona kabisa gari inaenda inapakiwa, inashutiwa, unaiona truka, alafu watu wanailipua hiyo.
Eh bana. Huko ndo tunapotaka tufike.
Yes, ndio tunataka tuende huko.
Na inawezekana.
Sio inawezekana, tutafanya.
Very soon. Eh bana, mwanzoni hivi mwanzoni Bab Junior, ulionekana design fulani pole, ulifanya kazi na Lava Lava, lakini pia ulionekana design fulani kama unataka kujirudi na kuwa pamoja na WCB kama ambavyo ilielezwa mwanzo, na nakumbuka interview yako ya mwisho tulifanya maeneo ya Kinondoni pale, na ulieleza kuhusiana na hilo pia. So ile mipango bado ipo ama Bab Junior sasa anataka tukufanya kazi zake kama rais?
Lava Lava, Lava Lava mimi na collab naye kama 3 au 4.
Bado hazijatoka.
Zipo.
Okay.
Zitakuwa kwenye albamu yangu.
Okay.
Alafu naye mwenyewe nimemfanyia nyimbo zaidi ya 5 za kwake.
Okay.
Na collab katika hizo ngoma pia kuna collaboration na wa Nigeria na wa Rwanda. Yule aloimba Boda Boda na Diamond anaitwa nani yule?
Boda boda pande, okay.
Kashafanya naye tayari ipo nimefanya.
Okay.
Yeah.
Na producer umesimama wewe.
Na moja na Yemi Alade nimefanya.
Okay. Hukuwahi labda hukuwahi kufikiri labda kuja kufanya project na Diamond Platnumz?
Ipo.
Ushafanya?
Wala usijali, album inatoka mwisho wa mwaka. Kila kitu mtakipata. Ukweli si ni ukweli? Subiri basi ukweli uone ukweli.
Na moja kati ya collab naamini inasubiriwa sana ni baina ya Junior na Diamond Platnumz.
Itakuja, wala usihofu.
Kwa sababu watu walikuwa wakizungumza maneno mengi, mna ugomvi na nini?
Kiufupi hatuna ugomvi wote. Unajua mimi hapa tuachane na vitu vyote.
Mmeamaliza.
Ukweli utabaki kwa ukweli. Mimi nimemtoa Diamond na Diamond pia kanitoa mimi.
Ndio.
Kwa ajili gani? Mimi nimemtengenezea album yake ikafanikiwa, ikanitangaza kama producer, then baadaye nikaimba.
Ndio.
Kwa hiyo tuna asilimia 50 kwa 50. Kanisaidia, nimemsaidia. Udugu wetu pia ni mkubwa, sisi ni watoto wa Kariakoo.
Okay.
Mamangu mzazi na mamake mzazi Diamond pia ni marafiki toka wadogo.
Okay.
Kwa mimi na Diamond tunajuana miaka mingi sana toka.
Kuliko watu wanavyofikiria.
Yes, kwa hiyo hakuna ukorofi wote. Unajua sometimes utoto, kipindi chetu kwa tuna ukorofi, ukorofi ni utoto, sio ukorofi, drama tu. Mimi niko sawa kabisa na Diamond na project naye, na sio yeye tu, Wasafi nzima na project nao.
Okay.
Yes.
Na huwa mnapata muda wa kuzungumza pia.
Yeah.
Juzi kati bwana ulitrend mjini na ukaichafua sana Instagram, ni kama ilitetemeka hivi, watu tukaacha habari zote tukawa tunadili na Bab Junior peke yake pamoja na penzi jipya ambalo watu wengi labda walizani hivyo kwamba umeingia kwenye penzi na mlimbwende mrembo kweli kweli wa Tanzania, wengine wanamuita Tanzania sweetheart, yani hakuwahi kutokea, Wema Isaac Sepetu. Napiga maji kidogo, kiu kidogo. Bwana, hawa ni marais.
Unajua mic nzuri inabidi pia sauti itoke nzuri.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini pia naona hata swali lililoulizwa kidogo lazima kwanza ushushe kondo ulijibu.
Yes, okay.
Bwana Bab Junior, watu walitarajia hivyo. Upo kwenye penzi jipya na mlimbwende, Tanzania sweetheart, Tanzania one, mwanadada mrembo kweli kweli, Wema Isaac Sepetu. Moja kati ya clip ambayo ilianza kutrend ni clip ambayo mnaonekana mna kiss. Yeah, Wema anakukumbatia, ai dari, kile kisauti cha Wema kile. Hiyo lazima uweke miwani vizuri kaka. Lakini pia juzi kama si jana imetrend pia video ambayo inaonekana kama unaenda kumpoza hivi pochi nini na hela unazitunza. Kwanza hebu tuwaambie, maana wambea wa mjini na watoto wa mjini wenzio hatuelewi.
Wewe na Wema Sepetu kunani?
Ni zaidi ya marafiki kwa miaka mingi sana.
Ni zaidi?
Ya marafiki kwa miaka mingi, yani ni rafiki yangu sana. Unajua ikivuka miaka 10 ni marafiki, ni zaidi ya urafiki. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hata vile kukisiana ni mabusu fulani ya kirafiki tu.
Jambo la kawaida.
So unajua si wazungu wazungu, you know? You understand what I'm saying? Yeah.
Bwana.
We're kind of American, a little bit Tanzanian and this and that. So we like lifestyle of white people. So unajua mtu anavyoona kwamba unapenda uzungu uzungu.
Okay.
Tumeishi katika mazingira ya kizunguzungu.
Okay.
Nimesoma St. Mary's, Kiingereza kitupu.
Okay.
Nimesoma tena Finland kwa babangu mzazi, Kiingereza kitupu. Kwa hiyo nina Uswahili na nina uzungu uzungu.
Yeah.
Kwa hiyo urafiki wetu wa kizunguzungu ndio maana tunabusiana busiana.
Na kisiana kisiana hadharani.
Yeah, kwa hiyo ni rafiki yangu kipenzi kabisa.
Mwanzoni ilionekana kama Wema Sepetu amemind sana na alijitokeza pia kwenye mitandao akasema sikupenda ambacho umekifanya. Ni baada ya wewe kufanyiwa interview na Sudi Brown na kuzungumza kwamba Wema labda ni mtu wako na nini na nini. So Wema alionekana kama ameshout kwamba kama ilikuwa okay.
Okay. Yeah. Unajua Sudi Brown jinsi alivyo, interviews zilikuwa ni nyingi. Nimepigiwa sana simu, alafu na Sudi Brown, unajua Sudi Brown anapenda umjibu tu kimyayusho.
Okay.
Kwa hiyo nikaona tu nimjibu ili afurahi kwa sababu anauliza, anachochea sana, umeelewa? Lakini kiukweli ni sisi ni zaidi ya marafiki. Yeah. Haya mambo mengine
Uliongea tu.
niliongea kwa sababu imekuwa ni too much, unajua.
Okay.
Kwani hata pia nikiwa na Wema kuna ubaya gani?
Kuna shida gani?
Anauliza, mimi si binadamu.
Na uzuri kwamba mnaendana.
Anauliza yani kuna ubaya?
Hakuna ubaya shehe, hakuna ubaya.
Yeah, kwa hiyo nilichokiongea ni kwa sababu namjua Sudi, mdomo wake.
Kwa hiyo uliongea
Kwa hiyo nikamjibu alivyotaka yeye, umeelewa?
ili jambo liende.
Yeye anavyotaka.
Okay.
Na nikachukulia kwamba ni kawaida. Lakini mimi na Wema ni zaidi ya marafiki.
So baada ya ile clip kuendelea kusambaa kwenye mitandao, Wema alikutafuta akakwambia ulichofanya is not fair.
Wema mimi nachati naye, naongea naye, tunaonana.
Okay.
Hata hizo clip si umeiona? Maana yake tumeonana.
Yeah, ile ya jana.
Ile ya kisi tumeonana. Na hiyo ya kumpa zawadi.
Umeona watu wanachukulia kama watu wanachukulia kama ndio umeenda kuomba msamaha pale.
Sasa si maana yake tuna ukaribu au tuna ukaribu? Hapana, tuna tofauti. Utamtafuta atakwambia.
Okay.
Hatuna tofauti. Ukimaliza interview mpigie simu muulize, hatuna tofauti wote. Mpigie tu simu.
Unaweza kumpigia simu Wema hapo.
Wewe hapo mpigie simu ili uunganishe kati.
Sasa mimi hawezi kupokea, wewe unaweza kumpigia simu hapo. Hebu mpigie msalimie.
Hapana, hapana, kwa sasa hivi hapa hapana.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu hapana tu.
Ah bwana, hamna kitu ambacho
Utamtafuta, utapata voice note yake,
hapokei simu zangu Wema.
atapokea tu.
Eh bwana, hapokei bwana.
Atapokea.
Mimi nimtafuta karibia miezi 6 hii. Yaani kama mtoto atembea atakaanze shule ndugu yako. Enda tafuta Wema tu nimpate.
Yaani sio kwa sababu ya interview nikauliza hicho kitu. No, mimi nilichokwambia nimekwambia, amini nilichokwambia na content zenyewe za zile clip umeziona. Kwa hiyo ni jibu nitosha.
Kwa siku unaweza kumpigia simu wa Wema simu mara ngapi?
Hamna, tuna chat, akiposti kitu nikipenda na comment, mimi nikiposti kitu ana comment, tunawasiliana.
Mnafuatiliana sana.
Ya, si WhatsApp unajua siku hizi mambo ya status ya Instagram kulike. Ni hivi.
Mbona kama kuna jambo kitu kimejificha nyuma ya pazia Junior? Kwa sababu haiwezekani mkiss then
Meno wangu wa gold yako wapi? Ni avae.
utoe meno naye kama mdogo wako Dangote.
Ndio swali.
Maana mnaturingia sana siku hizi eh?
Tuendelee.
So kwa hilo ambalo umelizungumza sasa kwamba kuna ukaribu ni wa kawaida, nyinyi ni zaidi ya marafiki.
Yeah.
Sasa unaposema ni zaidi ya marafiki, sisi kama watoto wa mjini kidogo tuna connect dot hapo.
Hivi urafiki wa miaka 10 unadhani ni urafiki tu, si ni zaidi ya marafiki?
Kwa hiyo kuna kitu kingine.
Yaani hamjai kugombana, hamjai kufanya nini, marafiki sana.
Ulisha kukaa chini zaidi ya huo urafiki wenu wa miaka 10, ukawishi siku moja utoke kimapenzi na Wema Sepetu?
No comment. Kama mtu mzima ukikaa ukitulia utaelewa ni nini.
Why not?
Hii tusiongelee tena kuhusu Wema hapa. Inatosha, tushamuongelea. Lakini no comment, ila kama mtu mzima una majibu. Tuulizane vitu vingine.
Ah bwana.
Hivyo
Tuone majibu. Mimi majibu nilikuwa nayo hapa yana tofauti kidogo. Ya tofauti kwenye kichwa changu.
hiyo bakia nayo, tuulizane vitu vingine.
Okay, watu wanauliza bwana Bob Junior atajenga lini?
Na nyumba mbili.
Wasiojua.
Ya tatu ipo naijenga, ipo nyumba. Nitaposti siku nitaonyesha.
Maana watu hawaamini mpaka wapostiwe.
Namna.
Wanasema bwana toka.
Au unajua kuna vitu vingine sometimes ni private, unajua sio kila kitu unakiweka wazi.
Okay.
Waswahili ni wengi na wengi hawapendi, wengine wanapenda, so huwezi kuweka maisha yako sana public.
Yeah, ni kweli. Maana watu wanasema Bob Junior alipozaliwa mpaka leo ndo anapokaa.
Hapana, sio kweli. Hata hii nyumba ni ya kwangu pia.
We, ya Magomeni.
Yes. Hii hapa.
Eh bwana, Mtoto wa mjini anamiliki nyumba mjini. Hii
Na mimi na mamangu, unajua cha kwangu ni cha mamangu.
yeah, of course.
Mamangu ana mtoto mmoja peke yake. Ni mimi.
Ambaye ni wewe.
Yes.
Yaani ni ya kwako.
Nimekwambia ni nyumba yangu wewe.
Kwa hiyo wale ambao wanafikiria labda Bab Junior anakaa kwenye nyumba.
Nyumba zangu mbili nimepangisha.
Okay.
Ya zipo.
Kwa hiyo ukae kwenye nyumba.
Na pia nakaa na Mbezi Beach. Hapa ni ofisi, hii yote ni ofisi.
Okay.
Sikai hapa.
Okay.
Sometime lakini nikichoka kufanya kazi vipo vyumba vya kupumzika. Ya kwa hiyo ni ofisi yangu.
Nyumbani ni nyumbani.
Yaani hii ni ofisi yangu. Kwa hiyo sometimes huku kuna vyumba, kuna ofisi, kuna sebule.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sometimes unaweza kufanya kazi mpaka saa 8 usiku, saa 9 umechoka.
Huwezi kurudi.
Unaweza ukaingia ndani ukapumzika. So mimi sikai hapa. Ila hapa ni ofisini kwangu. Ila napatikana kila siku kwa sababu ni moja ya ofisi yangu ya.
Okay. Kwa hiyo Bab Junior akae nyumba ya urithi.
Hapana, hapana.
Mtoto wa mjini, namzungumzia K Mziwanda, amekuja na mtu wake huyo, wameongea mengi. Unajua unaye ni mchokozi mchokozi, muda mwingine atakuja kupigwa siku moja, sijui huko nani atamuokoa, na anakuaga mwenyewe. Siku akija kupigwa mtasikia tuko mtandaoni, K Mziwanda apigwa kisa kitu fulani, kamchokonoa fulani. Jamani, sio mimi nimelia, kuna mtu kalizwa huko. Namzungumzia Dr. Kumbuka, yule mwenye maneno yake, mwenye maneno debe, kashusha machozi kwa ajili ya mwanamke wake. Unajua ni kwa ajili ya nini? Basi mwanamke wake hivi karibuni amepata mtoto, wamesherekea 40 ya mtoto wake. Sasa sio 40 tu, Kumbuka alipiga goti na analia na mke wake. Mke wangu unaniheshimisha, mke wangu ni maneno kibao yanamtoka. Nikasema jamani, Kumbuka ndo huyu. Sio hilo tu, na kamzawadia na zawadi ya gari. Jamani, watu walikuwa wanamuona Kumbuka, producer ulikuwa unamuona Kumbuka haeleweki, nakupa hii. Na hata wachamba wengi najua
Nampenda mke wangu, nampenda, mpambanaji, anaheshimu maamuzi ya mumewe. Amekuwa mwanamke wa kihistoria kwangu. Hiki nilichompa ni kidogo sana. Nitamani ape kitu kikubwa. Vitu vingine siwezi kuvisema, lakini nampenda mke wangu na nampenda sana na namtakia maisha marefu, atuzidishe upendo. Natoa thamani ya kunichagua yeye kuwa mumewe. Mke wangu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Kuna watu wengi kwenye maisha yetu tunaishi wanaweza kusema Kumbuka labda ana mke, lakini mke wangu yupo. Mke wangu sio social media. Leo hii ndio namweka wazi kwenye social media. Mke wangu hajulikani kwenye mitandao. Mke wangu mimi sio mtu wa sifa, lakini mwanamke ambaye ananiombea dua kila siku. Anastahiki hiki japo kidogo. Naomba tu ajue kama mume wake anampenda na anamtakia maisha marefu. Azidi kunifanya mimi nipambane. Leo tumepata hii ndogo, kesho tupate kubwa zaidi ya hii.
anaga dogo yule kwamba amepata mtoto wa pili na mke wake yule yule aliyezaa naye mtoto wa kwanza. Comment za waja sasa pale chini ukiangalia, oh, huyo mtoto wake kweli tumuone, mbona watuonyeshi sura, mbona tunaona 40 tumuone tu mtoto. Unajua producer, video zilizosambaa zimesambaa zikimuonyesha yeye na mwanamke wake, lakini sasa hatuoni mtoto. Unajua Bongo tunapenda kupima ile DNA ya Instagram yetu ya kuangalia tu kwa jicho hivi, tunaona kabisa huyu wake au sio wake, lakini bado hatujabahatika kuona exclusive photo za mtoto wa Kumbuka. Unajua Juma tunakuheshimu sana. Alafu unatuona sisi Juma kweli unatuona sisi unatoka. Wewe ni mtu mzima Juma, sasa hivi unatakiwa kwanza uwe na mtoto, uwe na familia. Kwani hujiachii na mwanamke? Unaficha ficha, unaficha ficha. Juma unaficha nini? Jamani, Juma na Huda sisi hatuelewi. Watu wa Instagram tunasema ni wapenzi. Yaani usitake hatukuelewi ni wapenzi. Jamani producer, urafiki ule mmefanya video, mmekisiana sawa, mmesema mlikuwa mnarekodi. Unaenda kumpokea airport mtoto wa watu, unamkisikisi muda wote. Mnaenda kwenye wameenda Hyatt, muda wote anamkisi, muda wote ana nini. Afu akija Insta anatuambia jamani hii friend zone. Friend zone? Jamani Juma, friend zone gani? Mbona sisi hatuna maisha hayo wa Tanzania? Ungekuwa hata umemdate mzungu au angekuwa ni rafiki yako mzungu tungesema ah, wazungu mbona kawaida. Jamani Huda wapo Kenya, yani hapo pua na mdomo unatuambia eti friend zone. Hujakaa sawa, mwacheni Huda, hawezi kuongea sasa hivi, naomba akapumzike. Yani ke anayempa yule mwanamke kabisa, unajua producer, unajua kabisa huyu sio rafiki yake wa kawaida. Kwanza anavomtreat, yaani akiweka pose anapiga naye picha, anajua kabisa hapa anarekodiwa, anavomshika unaona kabisa yani hapa sio wapenzi. Juma, naomba tuheshimiane kidogo.
Really? You don't want to go to Elements?
No. But we have to go though.
So tunaenda.
I mean, it's gonna later.
What about your Tanzanian people? You don't want to go see them?
Yani watanisamehe tu because yani ukiwa na Jux sasa unaenda wapi? In such a beautiful home.
I'm chilling, matiti zangu hata mpaka zina nini. You see, coming out, yeah.
Sasa huku kwenye nini?
Hawa ni urafiki tu au kuna extra? Maana urafiki wa hivi si kila mtu angekuwa na utaka. Sasa mimi Juma nataka niwe rafiki yako hivi kama Uda. Sasa utaniambiaje? Kwa nini unaachia kwa Uda tu? Una marafiki kibao Jux. Mbona urafiki wengine hatukuoni ukifanya haya? Alafu au anachukua advantage producer. Unajua yule mtoto wa Uda alishasema kabisa kwa Jux, mimi siwezi, sifurukuti, mimi nampenda sana jamani Juma Jux. Ndo sasa hivi Juma naona anatembelea huo upepo afu anajifanya kwetu sisi akija, oh, mimi huyu ni rafiki yangu tu, friend zone. Hebu twende kwenye bata batani leo. Tuangalie huko batani batani leo wana nini, wamekutana na jambo gani ambalo na sisi tulitazame tuweze kulijua. Yupo K Mziwanda kama kawaida yake.
Yes, of course, kama ilivyokuwa kawaida, na hili ni jambo letu watoto wa mjini, na hili ni bata la mjini. Leo tuko kwenye birthday party ya Baba Levo, B Levo, mtaalam fundi manyumba na mtu ambaye ni mwanafamilia wa Wasafi, Issa Azam ama Issa Mnyama, yeah, kwa jina jingine watu wengine ambao wanamfahamu. So wewe ambaye unaitazama Watoto wa Mjini kupitia SwahiliFlix, hili ni bata la mjini bwana. Leo tumekuja kupiga mastori na ndugu zetu wana mabata yao. Unaweza kumzumu Issa.
Wewe jua kuwa mtoto wa mjini kama upoi.
Kweli huwezi kuwa hiyo.
Lazima upoe na mtoto wa mjini yote vitu lazima ule vitu vyeupe.
Ya vyeupe vyeupe.
Dar es Salaam hii joto, kwa hiyo nguo nyeusi unapigwa chini tu sio juu.
Lazima upendeze. Unapigwa passport size.
Naam.
Inakuwa so. Bwana Issa, kwanza tunataka tuzungumzie kuhusiana na issue ya Baba Levo, birthday yake na moja kati ya mtu ambaye umehudhuria. Baba Levo kwako ni mtu wa namna gani unavyoishi naye na ukaribu wenu?
Tumeanza maisha muda mrefu sana toka 97 98 akiwa anaitwa OBD, akiwa Kigoma, ni msanii wa hip hop, ni mwanangu sana kwa kupambana. Tukapambana mwaka 2000 tuko 2001, tukawa tuko Mwanza, tunapambana, baadaye tukapoteana, tukakutana tena Dar. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea.
Okay.
Yaani mnapotea mnakutana, mnapotea mnakutana. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu tena ameweza leo kuniposti kwenye page yake.
Baba kabisa.
Ni mahaba.
Ni mapenzi.
Sio kila mtu ulosoma naye au ulofuatana naye atakuelewa ukubwani.
Yeah.
Hakuna. Kwa hiyo nashukuru sana.
Na watu wanasema manabii hawakubaliani.
Yeah.
Bwana, moja kati ya mtu ambaye amekuwa akizungumza sana na kumpa kipaumbele sana Diamond Platnumz ni Baba Levo. Na juzi kauli yake amesema Diamond asiponunua ndege mniue. Hili Issa Azam unalizungumziaje?
Diamond ndege ananunua na sio ndege tu. Ananunua vitu vingi sana Diamond, na Diamond ana hela, na utaka kujua hela sio nywele.
Ndio.
Hela sio kila mtu anayo.
Ndio.
Hela achana, ukisikia hela kuna watu wanafanya wana hela, lakini kama una hela hata upake mafuta gani utapauka tu.
Ndio.
Kwa hiyo hela, yani kama una hela hata upake mafuta gani utapauka tu.
Kama huna hela. Ndio.
Ni sawa sawa ukiwa una sehemu ya kuamkia, hata ufanyeje utanywea tu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanaforce wana hela, lakini Diamond ana hela. Juzi kanunua beach plot Zanzibar kubwa sana, hela nyingi kwa ajili ya watu waende kule wale bata, na bado ananunua vitu vingi sana hapa, nyumba nyingi, lakini shida tu haturuhusu tuposti, hatuambie tuposti watu waone nyumba zake, nyumba nyingi, ana mtaa na nini.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio hivyo, si unafurahi.
Mondi ana mtaa kabisa.
Yeah, ana mtaa.
We.
Diamond ana mtaa.
Sawa. Kitu chengine ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana ni kuhusiana bwana na Harmonize. Sasa hivi bwana amepaki range kama mbili pale nyumbani na zote ni za Kajala.
Hili unaliwekaje? Na umezungumza kwamba Diamond ana pesa lakini kuna watu wanajifanya kama wana hela lakini hawana.
Kwanza mimi namjua mtu mmoja anaitwa Juma Chumali. Juma Chumali hana hela. Simba ananunua gari za mbele, gari za Kimarekani, anunui gari za Sauzi. Gari za Sauzi unapatana. Haziji kwenye meli, zinakuja zinaendeshwa. Gari za bei rahisi za katoo. Kwa hiyo sasa sisi hatuongelei gari za katoo hapa. Kama una hela agiza gari kama Diamond, Rolls Royce, Escalade. Iga. Umeiga kuvaa sketi, umeiga kuvaa kipini.
Kwa hiyo ile sketi ya Meiga pia.
Naiga.
Ile kaiga kwa mbona kama ndio ya kwanza?
Kwa Barnaba. Barnaba ana moja ya sketi nacho Barnaba.
Kwa hiyo ile kapita nayo.
Kapita nayo.
Okay.
Bango dada yetu Zamaradi.
Zamaradi.
Yani yeye asoni kitu.
Kapita nayo.
Yule mwamba hatari sana.
Jamani, ulikuwa na mimi Karima Story kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha Watoto wa Mjini. Tunakuletea umbea wote unaotendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unakuwa na mimi hapa Karima Story. Ndugu yangu K Mziwanda kwenye Bata Batani anakuhakikisha anakuletea pande zote za mabata bata, kunatokea kitu gani. Utanipata pale Instagram kupitia Karima Story, pia K Mziwanda utampata K Mziwanda 1 utampata pale. Pia usisahau kwenye kurasa yetu ya Swahiliflix, njoo comment pale, toa maoni yako juu ya kipindi hichi cha Watoto wa Mjini. Usisahau kuchat na sisi live kwenye live hapo, tutachati, tutakujibu. Hii ni Watoto wa Mjini, tuna ukarabati mji. Bye bye.